Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupatia. Karibu hapa Gospel Stewards TV kwa ajili ya kuendelea kujipatia mafundisho mbalimbali ambayo Bwana amekuwa akitupa kwa ajili ya utukufu wa ufalme wake. Na leo tutakuwa na somo lenye kichwa kutengwa usipatwe na mabaya. Kutengwa usipatwe na mabaya. Katika somo hili tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 na mstari wa 7. Kitabu cha Kutoka sura ya 11 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wa Israeli. Ili mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wa Israeli. Kumbe iko neema ya Mungu ambayo inaweza ikaachiliwa kwenye maisha yako, ambayo inaweza ikakutenga wewe kama mwana wa Mungu na wale watu ambao hawamjui Mungu. Ndio maana tunajifunza katika kitabu hiki cha Kutoka, Mungu aliachilia mapigo katika nchi ya Misri. Pale Farao alipokuwa anakataa kuachilia, kuwaruhusu wana wa Israeli watoke kwenye nchi ile, kwa sababu walikuwa amewazuilia, Bwana akaachilia mapigo 10. Una maana katika mapigo 10 tunaona kabisa kuwa wana wa Israeli hawakudhurika na pigo hata moja. Kuna wakati maji yakawa damu, kuna wakati ambapo nzi zikawa nchi nzima, kuna wakati giza lilitanda nchi nzima, ambayo nchi hiyo nzima ni Misri. Lakini kuna kasehemu kwenye hiyo Misri ilikuwa kuna kama kamkoa kanaitwa Goshen. Goshen walikuwa wanakaa wana wa Israeli. Katika hiyo Goshen mabaya hayakuruhusiwa, mabaya yalitengwa, mabaya hayakupaswa kukanyaga katika maeneo hayo. Kumbe iko neema ya Mungu ambayo inaweza ikakusaidia ukawa unaishi katika dunia hii, unaishi katika mwaka huu ambao wengine wamekuwa wakisema mwaka huu ni mgumu, lakini ukaishi kwenye huu mwaka na wewe huo ugumu usione, hayo matatizo usiyaone, hizo changamoto usizione. Katikati ya huu mwaka ambao wengine wanasema kuna magonjwa ya milipuko, kuna mambo ya ajabu ajabu yanatokea, sijui kuna mambo yatabadilika badilika, wewe unaweza ukaishi ukatengwa na mabaya. Iko neema ya Mungu ambayo ukiijua inaweza ikakutenga na mabaya, ikakutenga na mabaya, ukajikuta wewe unakaa salama hata katikati ya changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua neema hiyo, ukijua neno hili kuwa iko Goshen ambayo Mungu anawawekea watu wanaomtarajia, anawawekea watu wanaomwamini, anawawekea watu ambao wameamua kumfuata. Iko Goshen, madhara hayatakupata, mabaya hayatakupata. Ukisoma kitabu cha Zaburi 91:10 anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kumbe iko neema ya Mungu ambayo inaweza ikaachiliwa wewe, mabaya kwako yasikupate, wala tauni. Tauni ni magonjwa ya mlipuko. Kuna magonjwa yanayoweza kuangamiza wewe yasikupate, ukawa unakaa katikati ya magonjwa, katikati ya changamoto, lakini changamoto isikaribie nyumba yako, changamoto isikaribie watu wako. Kama vile ambavyo tunasema kuna siku hiyo ya Pasaka ambayo wana wa Israeli katika nchi yao, katika sehemu yao ya Goshen, siku ya kutoka ilipofika, Passover, walipaka damu katika mimo ya milango yao. Ina maana mauti haikuwagusa, mauti haikuwapata. Wakati wa Misri wanafiwa kila mmoja na mtoto wao wa kwanza, lakini wana wa Israeli kwao ilikuwa salama. Nchi ya Misri ilijaa yote misiba, lakini huku anasema hata mbwa hakufa, hata ng'ombe hakufa. Kwa sababu gani? Ilikuweko neema ya Mungu ya kuwatenga na mabaya. Wewe mtumishi wa Mungu ambao umeamua kumtumikia Mungu katika roho na kweli, iko hii neema ya kukutenga na mabaya. Unaweza ukatengwa na mabaya ukiamua kumfuata Bwana. Unaweza ukatengwa na mabaya ukiamua kumfuata Mungu. Kama kina Daniel au wenzake na Daniel walipotupwa kwenye tundu la moto, kwenye tanuru la moto, wametupwa kwenye moto kwa sababu wameamua kumtumikia Mungu, kumuishia Mungu hadi dakika ya mwisho, lakini moto haukuwa na madhara kwao. Neno la Mungu linatuambia walitoka pale hata madhara ya moto hayakuwapata, hata suruali zao hazikuungua, hata harufu ya moto hakutoka nayo, katikati ya moto uliochochewa mara saba. Kwa kumbe unaweza ukawa katikati ya changamoto, wewe si sawa na watu wengine, wewe si sawa na watu wa kawaida. Iko neema ya Mungu inaweza ikakutenga Na mabaya. Iko neema ya Mungu inaweza ikakuweka mbali na mabaya. Iko neema ya Mungu ambayo inaweza ikakutenga mbali na maovu. Iko neema ya Mungu ambayo inaweza ikakuwezesha ukakaa katika mambo mabaya lakini usipate mabaya. Hiyo neema ambayo ilimsaidia Lutu kukaa katika nchi ya Sodoma na Gomora ambapo kulikuwa na mabaya mengi, lakini yeye hakupatwa na mabaya. Hiyo neema ambayo ilimsaidia Nuhu kukaa katika nchi ambayo kulikuwa kumejawa na mabaya, lakini yeye hakupata baya hata moja. Hiyo neema inaachiliwa kwako. Hiyo neema inaachiliwa kwako hata sasa. Hiyo neema ya kutengwa na mabaya inaachiliwa kwako hata sasa. Bwana akupe neema. Bwana akusaidie kuelewa hii. Iko mpaka wa kiungu ambao unaweza kukutenganisha wewe na watu wengine. Mabaya yakikaribia, mabaya yakitaka kukugusa, Bwana anayazuia kwa sababu anakupenda, kwa sababu umeamua kumtumikia, kwa sababu unampenda. Ndio maana anasema alimwekea Ayubu ukigo, aliwekea ukigo ambao huo ni kama wigo ulikuwa unamzunguka Ayubu, yeye pamoja na mali zake. Yeye alikuwa analindwa, kwa maana shetani alikuwa hawezi kugusa mali za Ayubu, hawezi kugusa vitu vya Ayubu. Kwa sababu gani? Bwana ameviwekea wigo wa ulinzi. Bwana akusaidie kuelewa na kujua neno hili kuwa Mungu anaweza akaweka ulinzi juu yako, akakutenga na mabaya. Neema hiyo ikakuepusha na mabaya. Neema hiyo ikakuweka mbali na ubaya, ubaya wa kila namna, ubaya ambao unauona, ubaya ambao umekusudiwa na watu, ubaya ambao umepangwa na watu wote, Bwana anakuepusha nao. Hata ukae katikati ya nchi ya waovu, lakini wewe hutakuwa mwovu. Hata ukae na watu ambao wamekuwa wamenia mabaya kwa ajili yako, hayo mabaya hayatakupata. Neema ya kutengwa na mabaya ambayo Bwana anaiachilia kwa kila mtu anayemwamini. Ninaomba kwa ajili yako ili Bwana akuwezeshe upate neema hii. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu, ninamweka mikononi mwako. Neema yako imfunike, uweza wako wa kiungu mfunike. Bwana, ninaachilia nguvu zako anapoendelea kutazama, nguvu ya kwako imfuate, imtenge na mabaya, imtenge na madhaifu, imtenge na magonjwa katika jina la Yesu Kristo, na kaonekane na ikajulikane kwa huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu anakupenda wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamweka mikononi mwako e Bwana, mpe neema aokolewe, akujue wewe kweli e Bwana, ayatende yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu. Ninakushukuru e Bwana, kwa maana wewe ni mwaminifu kwa ajili ya mtu huyu. Amen. Amen. Bwana akubariki sana. Usiache kuendelea kufuatilia televisheni yetu pendwa Gospel Stewards TV, na unaweza ukasubscribe na ukaalika na rafiki zako kaendelea kufuatilia na kujifunza pamoja. Amen. Barikiwa.